Duniani sisi tunafundishwa kwa sababu hizi dini mimi nachokiona hapa zinamfundisha mtu kumgawanya. Ndio maana unaona hapa hapa ndani ya huu mwili kama unavyoona hapa tuna dini ya Kikristo na hapa tuna dini ya Kiislamu. Can you see? Hii kutoa ni dini ya Kiislamu, hii kujumlisha ni dini za Kristo. Sasa kwa nini sisi tuko tumegawanyika? Ni kwa sababu waligundua kwamba akili yetu sisi inafanya kazi katika binary. Binary ni kitu ambacho huwa kina switch katika 0 and 1. Manake kinaweza kutambua kitu baada ya kujua kwamba kama kuna Ukristo manake kuna Uislamu, kama kuna Uislamu manake kuna Ukristo. Sasa Mungu ni yupi huyu kama atakuwa kuna Mungu wa Kristo, Mungu wa Uislamu? Kwa nini tusingekaa katika divine tukauona Uislamu ni sehemu yetu, Ukristo ni sehemu yetu? Sasa leo hii hatukai sehemu moja, Muislamu na Mkristo tukala sehemu moja, ni kwa sababu dini zimetugawanya. Dini zimetugawanya, dini ndio itatufanya sisi tutakuwa hatuelewani maisha yote. Ni kwa sababu hatuko bize kujitazama sisi na katika uumbaji wa asili, tuko bize kupambana na dini. Tuko bize kupambana na dini. Hapa kuna dini mbili. Kuna hii dini ambayo ina insist watu kutafuta pesa, lakini kuna dini ambayo ina insist watu kumtafuta Mungu. Sasa ukimwona mtu anatoka kwenye Uislamu anaenda kwenye Ukristo ni kwa sababu kwenye msalaba huku kuna pesa huku. Utaona watu wanatoka Ukristo Uislamu wanakimbilia Ukristo. Ni kwa sababu huku kuna mkwanja huku. Kwa sababu kama ni hivyo makanisani unaona kwamba mtoto wako hawezi kubatizwa, lazima ulipe hela. Mazishi yako hawezi kuja kuzika mpaka ulipe hela. Kanisani wewe nenda bila sadaka kama watakupokea. Hawezi wakakupokea kwa sababu ni insisting ya pesa. Ni mfumo wa pesa ambao umeletwa duniani. Of course sisi pesa haina kazi kwetu, lakini we are destroying humanity because of money. Wewe niambie kuna shughuli gani ambayo utaitengeneza? Shughuli gani utaifanya bila kufanya uharibifu? Yaani shughuli yoyote ya kutengeneza pesa lazima isababishe uharibifu. Leo mtu anauza madawa, atauzaje madawa kama yani wewe unapomuomba Mungu uuze upate riziki kwenye madawa, of course lazima watu waugue. Anayefanya kazi hospitalini si lazima aombe watu waugue. Atawatibu vipi watu? Kutakuwa kuna namna, sawa. Pia the same time anayetengeneza majeneza dua yake kupata pesa ni nini? Lazima awe anamuomba Mungu kila siku watu wafe. There's no way utatengeneza pesa without destruction. Hamna. So people, they are not living in divine. They are not living in divine because they are separated. Huku kuna Ukristo, huku kuna Uislamu, huyu hamtaki wa huku. What is that? What does it mean? There's no divine ambayo inaweza ikamseparatisha mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku dini haziwezi katupeleka popote kwa sababu we are not in divine. Hii dini itakuwa ina insist kitu fulani na hii ina insist kitu fulani. So you are a believer. That's why me I'm not a believer. Me I'm not a believer at all. Yaani kama mtu ananihesabu kwamba mimi ni believer, I'm not a believer. Mimi ni yoga. Yoga means union. Ndio maana what I'm fighting ni kujaribu kuona kama watu wataweza kuliona hili swala, walielewe kama lilivyo. Kutumia logic kutengeneza pesa. Sasa hauwezi kuenda kwenye divine kwa kuhangaika na pesa. Kwa sababu duniani sisi tuna kwenye yoga sisi tuna watu wa aina tatu, sawa? Mtu wa kwanza kwenye yoga tunamuita ni bogi. Bogi ni mtu ambaye anaishi duniani kwa kuzitumikia pesa na material pia na starehe za dunia. Huyu anaitwa bogi. Alafu tuna mtu wa pili anaitwa rogi. Rogi ni mtu ambaye anaishi duniani lakini yani hatima yake yeye ataishia kufia pale hospitalini akiwa amechomekwa mipira, wakati mwingine anajialishia au yani hali mbaya ile mpaka mtu anaugua, magonjwa yanamtesa, anasafa mpaka anakufa. Huyo tunamuita rogi. Lakini tuna mtu wa tatu anaitwa yogi. Mimi ni mwanafunzi wa yogi, kwa hiyo mimi nataka kuwa yogi. Kwa nini kuwa yogi bwana? Lazima uwe neutral. Yaani hauwezi kujikuta mtu uko busy kutafuta pesa. Ndio maana unaona sisi hatuko busy kutengeneza makanisa, sijui sadaka, sijui habari za sijui kumfundisha mtu anatajirika. Kwani umfundishe mtu kutajirika? Still kama utajiri atauacha hapa hapa. Maana yake kama unamfundisha mtu kutajirika, maana yake unatengeneza bogies au ni bogies. Sasa katika kuishi kuna hizo njia tatu. Either uwe bogi au uwe rogi au uwe yogi. Lakini katika kufa bogies hawaendi. Katika kufa kuna namna mbili. Either ufe hospitalini wanakutia mirija kwenye pua na makoo sijui na kwenye mkojo, kibofu cha mkojo, au ufe kama yogi. Kufa kama yogi unaondoka wewe ulipoamua kuondokea. Yaani unajua namna ya kufa. Where should I live? Unajua I can live gracefully and live gracefully. Kwa hiyo yogi wetu mayogi wote unaosikia mtu anaitwa yogi, anajua namna ya kuondoka hapa duniani. Hawezi kusubiri mpaka aanze kuteseka pale hospitalini, sijui kansa inamuua, sijui anajikojolea, amewekewa mipira. No, hakunaga yogi wa namna hiyo. Ila hao tunawaita rogis. Kwa hiyo there is chance to go, yani kufa chance ni ya wao wawili. I mean yogi na rogi. Bogis huwa hawanaga chance ya kufa kwa sababu bogis huwa ni moto.